Stori zako sitaki tena.
Ah, Bakari simtaki, simtaki tena Bakari, simtaki.
Chukua virago vyako, chukua kila kitu chako kwangu uende kwenu.
Mungu nakuomba nisamehe mume wangu.
Chukua kila kitu chako uende, chukua kila kitu chako uende kwenu.
Mimi naomba tu
Sasa
Samahani tu dakika moja tu niwaulize swali. Mko fiti?
Poa sana.
Fresh ma?
Safi.
Pole kwa kuwasumbua, labda sijui kama mnajua sura kama hivi,
Sijali. Ah, bado sijakuona.
lakini Wakenya
Sio Wakenya ndio, lakini tuja.
kwani mnajua kina nani jameni? Hamjaona sura kama hii?
Ah, bado.
TikTok, mnaonanga TikTok?
Kwangu wewe ni mgeni, sina fahamu.
YouTube? Okay, mimi ni content creator, ingawa sitoki huku though, but nimekuja tu kuwatembelea huku juu pia watu wameniambia nijaribu Mombasani, niende nijuane na watu wengi.
Ndio.
Leo hatujuani, lakini maybe kesho tutakuwa tunajuana ama nini, kujiintroduce. Kazi yangu ni hili, waonyeshe kazi yangu. Mna watchingi TikTok lakini
Ndio tunawacha.
hey, mnafaa kuwa mnajua hii sura basi. Mimi ni content creator, acha niwaonyeshe kazi ni ipi. Poleni sana kwa kuwasumbua, mnafika kwa beach.
Ah, ndio, sasa najua leo ni Jumamosi. Lazima tukacheza cheza na maji kidogo.
Hii ndo kazi yangu, unaona inafanana na address yako.
Mm.
COMRADES FLAVOUR.
COMRADES FLAVOUR. Hiyo ni kazi gani hiyo?
Okay, mimi nafanyanga kitu inafanya niite aje international tourism ile ya ku sell beauty ya pahali. Yeah, sijui beauty kiki Mombasa mnahitaji ni Kiswahili yenu tu ndio inanichanganya kidogo, lakini acha ning'ang'ane, lakini
Beauty?
Hivyo.
I do documentation ya area like unaona kama kimedia nikikuja huku Mombasani I have to do the beauty of the beach, I have to sell it to other people and then I do interviews ya watu nikisoma mambo za culture ile tu for the sake ya kufanya hizi documentation.
Yeah. Ndio.
Mm.
So mambo za interview za mapenzi pia nafanyanga.
Mm.
Sisemi mi ni Dr. Love, ni ile tu ya kumotivate watu huku nje.
Sawa.
Eh, na mimi nawaomba tu kutoka kwa roho zenu.
Sio mbaya.
Najua mnaenda shughuli yenu, lakini nawaomba tu kama mnaweza ni subscribe, nataka next time nikirudi huko at least nikiwauliza kama mnanijua, at least mtakuwa mshaniona.
Hapo atafanya hivi.
Mm. Sifanyi kazi, najua hata mtasahau. Ndio maana mimi najibeba full full. Unajua watu, ukipata mtu na bibi yake anaenda kujibamba huku, unaweza sahau, unaweza fika huko kwenye beach
Mm.
Sawa.
usahau hiyo story.
Hapo.
Ndio maana natembea hata na wifi lazima, hata sitaki mtumie data zenu.
Mm.
Tafadhali nitumie subscribe tafadhali.
Ah, sawa.
Hata saa hii najua mzee utasahau, najua mambo yenu ni mengi, najua mambo ya kifamilia vitu ziko mingi mingi, huwezi jua.
Poa poa.
Eh. Enda tu kwa wifi hapo nikuonyeshe. Hata nimeshangaa kama mjui sura kama hili bana. Ai,
Sasa watu wawili wawili watu wanafanana.
only me.
Naweza sema huyu kumbe huyu si yeye ndo huyu.
No. Uh-uh. Hii sura yangu mi nasemanga ni mimi tu niko na shingo refu, mkonda kisogo kubwa. Hakuna mtu kama shingo refu, mkonde, kichwa kubwa.
Kwani uliumwa peke yako mrefu, shingo refu? Eh.
Unaona hizo zote ni mimi tu nili. Sijui kama ni laana ama baraka. Tuseme ni baraka ama ni laana, kitu kama hicho.
Baraka.
Acha nikuoje. YouTube tu na acha nikuwekee wifi. Ndio mnikumbuke, mtanikumbuka vipi nisikwambie hizi vitu?
Mm.
Only me. Ni Kiswahili chenu tu ndio inanisumbua, lakini naisoma soma. Nikikaa hapa wiki kama mbili nita
With time utazoea.
Ukikaa huko utazoea.
Ukika na wenyeji Waswazi swazi.
Sasa, wa sasa wasiwasi ndo gani hiyo?
Waswazi. Waislamu yani.
Oh, Waislamu ni wasiwasi.
Waswazi sasa ndo sisi. Waislamu yani mabingwa bingwa huku yani.
Hey. Kiswahili ni tamu lakini sikielewi hata kidogo. Yani, niko off sana.
Una tunaenda kuzidi.
Unaona comrade, subscribe hii. Lazima unibonyeze tu subscription mnikumbuke nayo.
Sasa tayari.
Mimi pia niwakumbuke ati nilikutana na nyinyi. Unajua kazi yangu mara mingi ni kufanya tu interviews hapa karibu na beach.
Ndio.
Usitugonge.
Asiwakanyage tafadhali, mseme ni huyu kijana aliwasimamisha hapa akaleta mambo za ajali ajali, sitaki hivyo sana.
Ah.
Unaweza itafuta hapo hapo, ati load.
Kwani data yangu niko na shida, si yako imeload? Au kanisi ya mama ndiye.
Simama imejaa but
Acha niangalie kama ni
haitokei.
Oi,
acha tuwaachie wapite hapo, acha ni buy data tu dakika moja. So mimi hufanya kazi zangu sana sana ni apart from utafiti na kufanya documentation, tunafanya kitu inaitwa social education ya the youth sana sana, ni ile mambo za ndoa. Unajua siku hizi watu wanaogopa ndoa. Nyinyi mko na bahati, mko kwa ndoa ama si wa, ama umechukua wa mtu.
Imekuja.
Wanandoa.
Subscribe.
Unajua niliambiwa ukikuja kwenye beach ati mtu akujangi na bibi yake, so lazima uulize labda umechukua bibi ya mtu lakini wako huyu.
Mpendaye lazima ende naye kila mahali.
Ah, unajua kuna wakora, unaweza pata mtu amekuja tu na mwingine wanaita side chick. Side chick lugha yenu mnaita
Mpango wa kando.
mpango wa kando, lakini nayo
Chepuko.
Mchepuko wa ndani.
Ah,
Hata kama mchepuko.
sasa sisi hufanya ile kuelimisha tu watu, manake unaona hata dunia ya saizi mambo yamegeuka, but the current youth wanafear marriage sana. Ukiambia mtu aingie kwa ndoa anasema heri ikae, lakini sijui ni wa blame ama ni blame hao watu juu wanaangalia examples zenu, nasema kama yule jamii ilimlemea, mbona mimi nioe? Yenu miaka ngapi sahii?
Hawezi. Miaka 16.
10. 16. Si 10.
16, 2010 sasa.
16, yeah. 16
16.
Yeah.
years, yeah. 16.
Natamani kuuliza mzee hivi. Do Mombasa nimeona. Mombasa nyi watu mko na mwili na chakula ni expensive, mnakula nini?
Twaridhia.
Hala.
Turidhia.
Kuridhia ni?
Yani twashukuru kwa hiyo kidogo yani.
Hala.
Hata kama kula sukuma sina, wanridhia.
Hala.
Mimi nikikula na konda tu huku, vitu bei kali ama ni sisi wanatugonga.
Si lazima ule kuku, sijui hizo ma carbohydrates, proteins.
Vile maisha ni ngumu kwa ama hii Mombasa ni ya matajiri tu juu nimekua huku hata hii jeans huwa initoshi, lakini saa hizi naona hata imekuwa kubwa sasa.
Oh. Oh, usile
Unaweza kuwa unatembea sana. Alafu pia ukitembea hufai kubeba shida zako.
Zoezi kwa yeye. Yaani usibebe vitu.
What is the secret?
Achilia.
Hebu niulize huo mzee juu watu wengi naulizangi hiyo swali. What is the secret huko kwa marriage? Wewe ukondi. Unajua watu wengi mimi huko Nairobi naona wanakonda juu wameletwa juu na mabibi zao.
Yeah.
Ndio, najua katika marriage hakuna marriage iliyokamilika, lakini inalingana na wewe mwenyewe.
Lakini pia nadhani kimombasa mnafunzwa marriage sana. Kama hizi Nairobi unajua kiburi ndio inatawala.
Yategemea wazazi ulilelewa nao.
Nyinyi mnafunzwa vile mnakaa kwa ndoa.
Waliokutoka. Mimi kabla sijaolewa nilikuwa tayari nishafunzwa, nimeelimishwa na jamii yangu.
16 years. Hamchoki. Watoto ni wangapi?
Watoto watatu.
Tatu.
Lazima niwasumbue tu kabla mfike kwenye beach, acha nikatize tu. Mimi niko na huu mtu wangu hapa wa kamera, mimi nawaomba tu tafadhali. Mimi swali langu inakuanga rahisi sana, ile ya kwenye ndoa, just ku advise our fellow youth sana. Mimi I advocate for good marriages.
Yeah.
Ile ku advise tu, mtu akitaka kutulia kwenye ndoa ni gani, na kama kuna shida mnaitatua aje hata nyinyi. Kuna siku pia mama ashatoroka na watoto, ukaenda ukabega huko nyumbani, ama mjaifikishana?
Bado hatujafikishana hapo, lakini kitu mimi naweza advise.
Ah, hiyo wa advice tu kwa kamera tafadhali tu mami, tufuate tu beach unaenda, hiyo tumekubali. Acha nisumbue mkubwa kidogo, atusaidie tu kidogo. Mami, kuja tu hata wewe. Hey, hii advice si ya mzee peke yake. Juu anaweza kuwa ananidanganya na wewe nataka ukuwe shahidi useme ukweli kando yake. Acha tusimame na wapi hapa hapa iko sawa sasa. Tuende nyuma bado, tukuje na huku basi. Mkubwa 16 years.
Ndio, 16 years.
You must be strong.
Oh, ni lazima.
Watoto ni wake, lakini nimekuja huku Mombasa huwa mnapachika watoto mabwana zenu, watoto si wao.
Okay.
Uko sure?
Ametoka yeye mtupu.
Hii ni valie tu, hii ni mic hii. Tafadhali tu. Hii tu nivalie tu hiyo.
Sasa
Tafadhali hii tu. Simple question tu niambie, what is the secret? 16 years na akaya amezeeka, umemweka vizuri.
bado nkumlinda.
Anakula vizuri.
Na anakula vizuri. Stress kidogo.
Ama mama unalalamika.
Anatunzwa vizuri.
Kila kitu kwa sawa.
Kila kitu.
Nyuma bado. Ajato. Hey, ama tuende tu kwenye beach mara moja. Hapa.
Hey. Oh, sasa mimi ndio sijajajaruka beach pia hafai kukuja.
Hey, mpaka ujipange.
Ah, sasa unajua sasa shida mimi mambo zangu ni za interviews. Lazima nivae tu vizuri ndio mnisikize.
Ni kweli.
Nikikuja kama sijavaa vizuri mtaanza kusema ati huyu jamaa jokes jokes mingi.
Anza kuongea hapa na pale.
16 years mkubwa.
Ndio.
Ni advice yetu watu watu. What does it take? Kwa kizungu, si kizungu pia mnapata vizuri.
Ah, si tunasema Waswahili.
Nyinyi Waswahili.
Sio Waswahili.
So what does it take, I mean, for you to be in marriage for 16 years?
Okay, mi kitu naweza ambia ni kwamba kuwa katika ndoa inataka uvumilivu, uvumilivu na upendo wa kweli. Challenge katika ndoa zipo, lakini inalingana mwanzo utazibeba vipi. Maana unajua kila mtu ana konde lake ama kovu lake ambayo anaweza alivumilia, lakini mpaka mwanzo kuwe na upendo wa kweli. Kukiwa na upendo wa kweli, basi kila kitu ni sawa. Mi na bibi yangu tunapendana, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko pamoja. Shida zipo, lakini tunavumiliana, ila tusiogope kuingia katika ndoa.
Watoto wangapi?
Watatu.
Congratulations. Mimi nataka nikirudi tena huko Nyali niwatafute.
Asante sana.
Siku moja niwatembelee.
Kuja nyumbani.
Ni mambo yangu tu. Nije nyumbani tu nifurahie.
Kuja nyumbani tupikie biriani, mapochopocho.
Akaribishwa na siku zote.
Nitakuja mi hukujanga after 5 years bo. Nitakuja after 5 years ni na mimi nataka nikikuja after 5 years endelea kulinda mama.
5 years.
Ah, huu ni wangu.
Asikuja amezeeka aseme ati unamsumbua sana, sijui unamchapa nini. Kipwani amchapia.
Wewe si unamwona bado ananyirika.
Sasa yeye anakaa Gen Z yako sawa. Mami, tupe advice tupe moja tu. Moja tu, waambie hata moja tu. Okay. Alafu shauri pia wasichana wadogo wanatupeleka spidi sana.
Ma Gen Z, young Gen Z.
Ma Gen Z wanatupeleka bila pesa huwezi oa. Tuambie tu kweli. Ukiolewa alikuwa na pesa?
Oe, hakuwa nazo.
Lakini najua hata alikuwa nazo, labda unaona tu hazikuwa zina
Hakuwa nazo. Mi kenye naweza advise.
Sikuwa nazo, lakini tulianza kuchangana changana. Sasa si tunachangana na tunajenga mpaka hapa tulipo.
Mkachangana mpaka wa sasa. Ni advice basi wasichana wadogo watupende hata bila pesa. Manake mimi nikikuja hata kwenye beach nitafute msichana wananikataa.
Mi kenye naweza advise, kenye naweza advise usipende mtu kisa maana ni urithi wake, mali.
Wanasema sina kitu mfukoni.
Penda mtu jinsi alivyo na udhaifu wake. Unapata? Unajua sana siku hizi wanapenda pesa, unapata anatafuta mbaba nini. Unaona? Hiyo isaidii. Kila kitu mwanzia chini mkipanda.
Mkipata.
Kuna changamoto pia kwa ndoa. Hamna ndoa rahisi. Juu anilelewa kwake kwao, mimi nilelewa kwetu. Kila mtu anakuja vichwa vichwa. Sasa huu kama mpanda mimi lazima nishuke, unaona? Ndio hivyo.
Na nikuulize, kuna siku mzee labda ashaikera sana hadi ukaenda nyumbani?
Hajawahi, lakini kuna siku kidogo tu.
Kwa kidogo najua alikuwa na msichana mwingine na hao wasichana wa beach beach wa mconfuse
Kidogo tu. Hao wangu antulia.
hapo sawa.
Ningekuwa na mconfuse hata sasa tungekuja sote.
Antulia.
Ningeenda kuchukua changu kacha pembeni, lakini huyu ndo wa pembeni na ndo kila kitu.
Ya, lakini unajua pia unaona ukipata mwanaume na mke wake anaweza sema tu "Juu nimekutana na nyinyi jana, tuwezi jua kama alienda kama huko."
Kweli, yeah.
Si ni kweli, labda alienda tu kivyake.
Ni kweli.
Hawa matujenzi vile
Ningeenda sungejua. Eh? Ama naweza kupinga kweli?
angejua vipi?
Eh?
Angejua vipi? Angejua vipi?
Huyu ndo ubavu wangu. Na kama ni ubavu wangu, yani kwa open na yeye, ndo maana sehemu kama hii, unajua hii ni sehemu kila mtu anafika.
Kila kitu uko open na yeye kila kitu.
Na unajua hapa macho ya watu ni mengi. Unaona? Unaweza sema uonekane, kumbe unaonekana. Kwa hivyo sehemu kama hii huwezi beba mpango wa kando. Na kama una mpango wa kando pia huwezi beba wako.
Unawabebanga wapi kama si huku? Anawabebanga wapi kama si huku?
Eh?
Aha.
Anajua kila kitu mwenyewe anajua.
But nikuulize tu. Hiyo nataka kuuliza tu bibi yako atuambie tu kweli. Leo hii unajua nimesoma vitu tofauti tofauti Mombasa. Like nimeona hata nyinyi mnaweza sijui kubaliwa kuwa na mabibi wanne, sijui watatu.
Ndio, nakubalika.
Ile.
Leo hii akitaka kuongeza utakubali? Sababu mimi nimuulize tu itoke kwake. Sisemi uongeze, mimi siko kwa hiyo vita, lakini nauliza tu.
Yes. Siwezi kubali.
Mbona? Na imekubalika.
Nini apati?
Kwani wale wenye wanaongeza kuna vitu wamekosa?
Ah.
Si labda Mungu amembariki.
Labda mwanamke amea kichwa, ashughulikie mume wake vizuri, amuandai, ona. Mambo kaa hayo.
Kumwandaa ni ndo gani?
Kumwandaa si kule maeneo.
Mtanifunza tabia. Mimi ndo nikuulize tena, leo hii ukapata kuna side chick. Utamwacha? Huh? Namuulizia hizi maswali juu ya hawezi kukuuliza, aseme tu ndio aseme wazi.
Sema inalingana, sema inalingana, si ndo atatoa
Na nini?
Sasa mbona ni cheat?
sababu.
Mbona aende kwa mwingine pia?
Labda unaona hata kama unapenda kuku, saa zingine pia unaweza taka kujaribu mboga.
Na pia
Akataa ati wewe si mrembo lakini.
Mi mwenyewe broiler, mi mwenyewe kuku broiler.
Sasa
Waenda nini kwa hao vifaranga?
unaona ukiwa broiler huwezi kula broiler kila siku. Saa zingine unaona ni mwanaume unaweza.
Mi siwezi kubali.
Sasa utamwacha.
Siwezi kubali, mi nitamwacha. Mbona nini sasa, mbona ni cheat?
Utaanza life.
Yeye mwenyewe anajua mahali tunatoka. Ama vipi babe?
Na kila mtu ametoka pahali, lakini tuseme basi
Ndio najua, lakini kama unajua tulikotoka huwezi fikiria kuacha.
kuachana.
Sasa ushasema.
Sasa utawezana na majenzi watakuweka vizuri vile unaweka.
Ah, siwezi, lakini
Wale ni wakudoya doya tu alafu wakimbie.
Alafu anaenda.
nampenda mume wangu siwezi, lakini.
Mimi hata nataka kuwaacha muende beach, lakini kabla muende beach nataka kuambia kitu mimi hufanya sana sana. Hiyo mkikubali sawa, msipokubali salama sana.
Nzuri.
Mimi nilikuwa nakuja Mombasa, nikaambia mafans wangu nakuja Mombasa.
Ndio.
Umeona hao subscribers hapo. Na huwa nikienda pahali, juu nilitoka Meru nimeenda Kakamega, naenda every county.
Ndio.
Na wanasemanga kisisi na kimila yetu pia huwezi enda pahali mkono mtupu.
No, kweli.
Unaenda Mombasa unawauliza watu wa Mombasa wanapenda nini nini.
Ndio.
Watu wa Mombasa hupenda nini?
Mambo ni mengi, inalingana
Sasa ndo machache. Sasa
inalingana mtu unapenda nini, unataka kupeana nini.
unaona nikiwa Kakamega nilikuwa napeana mbuzi kwa familia serious kama hii yenu, unajua watoto watatu.
Aha.
Huwezi patiana nyama kilo 1, hiyo mmeshinda hiyo.
Kweli.
Ni kweli.
Na watoto pia wanazingoja huko nyumbani.
Ndio.
Nikasema nakuja na mbuzi, sina shida na mbuzi. Ila naikanga challenge moja, hiyo ni ya kujiamini. Kwa that couple wanaitanga that husband and wife wenye anaweza kubali.
Boy.
Ushaangalia simu ya bibi yako?
Bado. Bado.
Ushaangalia ya mzee? Na najua mnaangalianga ukilala
Kuangalia, unajua kuna kuangalia tofauti.
ile
Kuna kushika tu pengine yako kidogo imepungua credit, unachukua unapiga.
zile messages zenye anatumiwa labda
Ile kupingua pingua. Sasa ile utakuwa unachokora, utakuwa unataka kujua anafanya nini.
ushaichokora.
Siwezi chokora, naangalia. Kuchokora unajua ni kutaka kujua anakuchiti ama, lakini sasa mimi namwamini. Kama namwamini siwezi chokora. Kwa hivyo hata nikichukua ni kuangalia, sababu nataka kupiga pengine nini basi.
Leo hii ukapata, nilikuwa nafanya interview nikapata couple fulani amezaa watoto wenye si wa mzee. Leo hii ukapata last born is not your son, unaweza fanya nini?
Hapo sasa na mpango mwingine
Utamwacha ama utamuelewa?
hapo siwezi muelewa,
Itabidi ameenda na huyo mtoto pia aende kwa baba.
itabidi ameenda. Mtoto pia ataenda kwa babake.
Ushaikuwa na mpango wa kwenda baba? Mimi natoa mbuzi, nimewekelea beti.
Sijai cheat.
Sasa nyinyi pia mnaweza weka beti yenu. Hujai cheat, ushai cheat before?
Bado sijachiti.
Mimi nasemanga mtu amejiamini mbele yangu na mbele ya hii kamera yenye tukiangalia simu yake na messages, na mi nazisoma hadi zile za ndani.
Ndio.
Nikipata anagongeana, mimi simfichi, naambia bibi yako ndio huyu ana cheat na maybe mfanyikazi, sijui ana cheat. Unajua wanaume pia wa cheat mbali, maybe dada yako, maybe rafiki yako.
Kweli.
Nazisoma na msinilaumu, msinipige vita.
Sawa.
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 Ize mko
Ize fresh kabisa.
kama mbaya mbaya, lakini msiachane yake, msinilaumu ati mtaachana. Unajua kwa meze na unajua uongo, hata mwizi akubalingi yeye ni mwizi.
Kama hakuna uongo mbona tuachane?
Ah, mimi na mind no.
Inalingana ameiba vipi? Inalingana umeiba vipi?
Ili umejiamini, nikiangalia simu mbele ya bibi yako umekubali.
Mimi nakubali, mbona sikubali? Na ni kwa mkweli kwake.
Hiyo kujiamini, unajua huyu ndo mwanaume wa kwanza nimeona anajiamini tangu nianze hizi interviews.
Ukipenda mwenzako lazima ujiamini, sawa, na umwamini pia, kwa sababu usipomwamini ndio utajiumiza moyo.
Eh? Simu ni nifanyaje? Ni call.
Wapigia.
Amesema.
Acha nimpatie simu dakika moja.
Ah, sawa. Okay, poa.
Naja, naja.
Ah, sawa.
We. Kitu ndefu bana.
Hmm? Sasa
We.
Ama una delete. Ama una delete.
Hata si delete. Tunaangalia angalia tu hapo. Eh, hatuwezi delete, mbona tu delete?
Na mimi naangalia
Na mimi ndo najiamini zaidi.
Anaiangalia.
Eh,
Mimi najua mnapekua masimu za bwana zenu.
mimi hata umwachia kabisa kashinda nayo.
Acha leo nikwambie ukweli venye anapitanga.
Sasa.
Na mimi ni kuwasaidia tu, ni vizuri. Unajua siku hizi kuna magonjwa.
Ah, ni kweli.
Oh. Na usherati pia ile.
Sharati pia umejaa.
Kwanza imeenda baa fulani siku hizi si kama ya kitambo. Tangu TikTok ikuje wanawake wanatudanganya sana. Yako TikTok, kwa Telegram. Huko pia nimeona wazungu wanawasumbua sana. Wanaume wanalalamika mabibi zao waone wazungu mara mbili.
Bana.
Ni kweli.
Kweli?
Wewe uko na mzungu.
Ah,
Najua huwezi.
napenda uwangwa.
Acha nikusaidie leo. Kama mbaya mimi nitakusomea.
Nangoja.
Ni wewe umejiamini peke
Eh, mimi nimejiamini.
Mimi namwaminia hawezi nchiti.
yako. Usiwahi tetea mwanaume ujiambia.
Nampenda.
Huku Mombasa mnatetea wanaume zenu. Mwanaume ni mwanaume.
Nafanaye.
Haya. Hapo utaongea hivyo nikisha angalia kila kitu.
Eh.
Una chat na Kiswahili ama Kizungu?
Kiswahili, Kizungu zote sawa.
Acha niangalie word by word. Unajua hapa kama Mombasa huwa watu wananichanganya juu kuwapata vile wanachiti ni ngumu juu sijui Kiswahili chao. Labda umeambia mtu unampenda na sijui hiyo lugha yenu. Sura nikivai na wewe hapa MP nitakushinda, niko na watu kukuliko.
Selebu.
Wewe ni selebu.
Wewe.
Ah, mimi ni mtoto kienyeji tu. Mimi sasa si broiler, mimi ni kienyeji sasa.
Sawa.
Nataka kutafuta kina Amina kama wanakutext kama Aisha.
Hata angalia utapata Amina, Aisha.
Wasichana wabaya nipo kina nani? Kama wanaume wabaya ni kina Brayo na Kevo na wasichana huko ni wabaya.
Fatuma. Sana.
Kuna mwenye anakusumbuanga?
Sio ndo wabaya.
Ni majina famous.
Famous celebrity.
Marriage breaker.
Celebrity names.
Yeah. Ukubwa, lakini naona kidogo na kuona naona deleting. So ukimpata akicheat utamwacha? Utawezana kukaa peke yako saizi?
Ntawezana. Mbona nsiwezana? Hamna.
Sitaki kumwekelea.
Mchokora kila mahali.
Nachokora niko sahihi hata niko Instagram. Labda hapo ndiye ana cheat na wewe unaangalia messages. Au mjomba ni anko.
Eh,
Hizo lazima niangalie, labda amesave msichana mjomba. Wewe unaweza dhani anakoliwa na mjomba, kumbe ni msichana wake.
Bana.
Oh. Yuko sana, kuna simu mbili
Ni hiyo hiyo. Hamna nyingine.
hapo, nimeheshimu.
Ah, sawa.
Mimi sinanga shida wala wivu, nikiona uko safi ni sawa. Ya mama pia. Unajua wanasemanga wamama ndio wako na siri mingi, na mimi ndio dawa yao. Ama kuna kitu umedelete?
Hamna.
Kuna nayetumia hii simu isipokuwa wewe?
Mimi tu peke yangu.
Nauliza juu kuna watu ukiwashika wanaanza kusema ni mtoto alitumia simu, ametext hivi. Mbona yellow line isha pia ukaisha delete hivi?
Yellow.
Hiyo ni lugha yangu hiyo, huwezi elewa hata kidogo.
Yellow gani tena? Maybe umeona vibaya.
Tena angalia tu.
Kiswahili, Kizungu,
Zote mbili.
zote zote. Umesave bwanako vipi?
My love.
Namba ni moja si mbili.
Namba mmoja.
Bakari nani? Oh? Unajua Bakari?
Hey, Bakari namjua.
Uko na uhusiano na Bakari
Bakari
ama you are friends? Na huwa mna chat? Nauliza hivyo juu sio hapa nataka tuone na message. Hii ya fuck you sijui mlikuwa mnahusiana nini? Kurudi hapa juu. Ati umeniudhi sana hata kama ni dharau, mbona utoe mimba yangu bila kuniambia? Si lazima. Heri yaishe. Unamwambia Bakari, hata wewe sasa ni too much. Kumbuka I have a husband. Hata kama tunapendana, unataka nishike mimba yako nipachikie bwana yangu, hiyo iwezi. Kasirika tu, lakini utakuja kunielewa baadaye. I just can't tafadhali. Kwambia ni sawa, kama ni cha hivyo tusionane tena. Kamwambia ni sawa, but I just can't. Sikatai I love you and fuck me well. Mwanzo najua you are the only one who make me squat. Hey, kumbe hata ningetumia squat ningekupata. But kama ni kubebeana mimba siwezi. I don't hate my man that much. Nimbebe mkosi wa ama mkosi unaziona tu. Anasema ni sawa. Ati ni sawa tu, nakuelewa. Au akasema we niache tu sova, ukamwambia ni sawa tu nakuelewa, uko na bibi na pia mi niko na bwana. Kama ni sex tu ni sawa, but kama ni kubebeana mimba hapo si. Good luck when you feel you need me, mimi niko. Good night. Sema ni sawa, tuachane basi. All the best, tuone mtafika wapi na huyo mjenga wako. Tisia, seriously you are so childish. Ile siku utamachua tutaongea. Kamwambia fuck you. Si umeenda Bakari mwenye squad.
Nasi. Yaani surely wewe ndo ni mtu unaweza nifanyia mambo kama haya eh? Huyu kijana si ni kijana tu ambaye nambeba tu hapa kila siku hapa, inkuaje kitu kama hiki unanifanyia?
Huwezi elewa, huwezi elewa mume wangu.
Yaani kweli wewe ndo ni mtu tumekaa sote miaka 16 kweli kwa ndoa
Huwezi elewa. Ona sasa nao nituharibie.
Acha tukuulize tu swali Bakari ni nani huyo?
eh? Bakari ni kijana tu bodaboda hapa mtaani, ni
Sasa mambo gani haya?
Mtu wa boda boda.
kijana tu hapa hapa mtaani ambaye huwa pengine kama kazini nachelewa, naweza mpatia mizigo yangu, kamwambia mpelekee bibi yangu. Kweli wewe ni mtu wa kunifanyia vitu kama hivi na mtu huyu?
Sijakufanyia lolote mume wangu jamani.
Si afadhali basi pengine ungenifanyia na hata mtu wa kando, mtu ambaye simjui eh? Ni dharau gani hizo umenionyesha
Mume wangu,
eh? Yote mimi niliyokufanyia, kukusomeshea mpaka ndugu zako, haya ndio malipo ambayo ulikuwa unaweza nilipa kweli
bahati mbaya mume wangu, bahati mbaya, bahati mbaya.
Ni bahati mbaya yenye unatoa mimba.
eh?
Hadi unamwambia you kama ni sex ni sawa.
Ni shetani jamani, shetani anipitiliza mume wangu na kuomba.
Mimi nilivyokuambia tuongeze mtoto wa tatu ulisemaje? Si ulikataa?
Si nilikwambia ngoja mwanzo tu tupe kama miaka 3 hivi.
Alafu yani wewe unanikatalia mimi wako wa ndoa, lakini unatembea na vidogo basi watu wa barabarani tu.
Sijakukatalia mume wangu, nakupenda wewe. Nilipitiliwa, ni shetani jamani, majaribu yalinipita.
Hapana, shetani gani? Sasa sikiza, yale yote ulionifanyia mimi nashukuru, lakini kama nilikuwa sikufai basi si ungeenda na Bakari eh?
Mume wangu nakuomba nisamehe.
Yaani unaenda na Bakari mpaka mna squat kwa kitanda changu kweli? Mimi kila nikirudi najapata maji kwa kitanda, kumbe ndo mambo yenu mwanifanyia.
Mume wangu jamani nisamehe, mume wangu jamani nisamehe, nisamehe.
Ah, nikusamee kwa nini? Nikusamee, nikusamee kwa nini?
Ona sasa leo watuharibia lakini.
Nikusamee kwa kosa gani?
Nini kitu wewe hujasoma?
Nikusamee kwa kosa gani
Mimi nimesoma tu kitu.
eh?
Nikusamee kwa kosa gani?
Bahati mbaya jamani, mume wangu, bahati mbaya.
Bahati mbaya ipi? Hakuna bahati mbaya ipo.
Mume wangu jamani, nisamehe jamani, mume wangu jamani, nisamehe.
Usinisongelee. Hapana, usinisongelee, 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 usinishike, usinishike. Eh, yote kwa hivyo mi yote ambayo nawahangaikia mpaka saa zingine naenda overtime kwa ajili hata watu wenu, ili muweze tu kuwa sawa katika familia.
Nakwambia ni shetani naye, nisamehe.
Haya ndo ulikuwa unanionyesha, haya ndo madharau ulikuwa unanionyesha.
Samahani mume wangu, samahani jamani, nakuomba msamaha.
Samahani kwa lipi? Kwa lipi samahani? Usinishike.
Ongea naye, ongea
Samahani kwa kosa gani?
Nimwambie nini?
naye.
Eh, samahani kwa nini samahani?
Mwambie nisamehe.
Kwa nini samahani?
Naomba samahani.
Kwa nini basi samahani?
Ah, mbona wanidhalilisha mbele ya watu naye, wanidhalilisha naye.
Samahani kwa nini? Anakuzalisha wewe, ndio umenivua nguo, umenivua nguo kabisa. Sikutarajia kama ungenifanyia kitu kama hiki. Nakufanyia mambo mangapi?
Samahani mume wangu jamani, niombe msamaha, nakuomba msamaha
Si ulitaka biashara nilikufungulia? Ngoja, ni kitu gani sijakufanyia?
Hamna.
Sasa mbona unifanyie hivi? Nishaikukosea? Basi mbona unifanyie hivi tena? Alafu umeingizwa mimba kwa madharau. Wewe ndo waja na kupatia pesa uende ukatolie mimba. Ni madharau gani umenionyesha?
Samahani mume wangu jamani,
Sasa wewe unataka msamaha gani? Msamaha gani unataka?
haitajirudia tena mume wangu jamani, ni shetani sasa nilipitiliza jamani, mume wangu,
Kwa nini isijirudie kama tayari ulinifanyia? Ulipitiliwa basi, si afadhali ingekuwa mara moja kila siku. Hizi ni message gani hizi? Hizi ni message gani?
sitajirudia tena mume wangu, nakuomba
Ni message gani hizi? Wewe niambie ni message gani umenionyesha? Sasa mimi sitaweza kukaa na wewe tena. Watoto wangu nitajua nitakavyoishi nao.
usiseme hivyo mume wangu, usiseme hivyo jamani, ongea naye, ongea naye.
Mwanzo wa leo, mwanzo wa leo mimi na wewe basi.
Ona sasa ndoa yangu yavunjika, ona ndoa yangu sasa yavunjika kwa
Nimwambie
Mwanzo wa leo mimi na wewe basi.
ajili yako, naye wasikia. Ona ndoa yangu sasa yavunjika kwa ajili yako naye.
Eh? Eh?
nimwambie nini?
Mimi nasema wewe ni bibi yangu mpaka na kuchukua na kupeleka outing.
Naomba nisamehe jamani,
Kumbe outing mambo ilikuwa itakuwa hii.
jamani, naomba msamaha mume wangu, wanidhalilisha hapa mbele ya watu, wanidhalilisha, ona venye watu wataangalia naye.
Msamaha kwa kipi? Kitu gani umenikosea? Basi niambie umenikosea nini? Nini umenikosea mpaka nikusamee?
Ah, mume wangu, ona aibu yote mbele ya watu naye.
Umenikosea nini? Ni sawa, umenikosea nini? Kitu gani umenikosea? Sasa mwanzo wa leo mimi nakuacha na Bakari.
Bahati mbaya naye, bahati mbaya.
Stori zako sitaki tena.
Ah, Bakari simtaki, simtaki tena Bakari, simtaki.
Chukua virago vyako, chukua kila kitu chako kwangu, uende kwenu.
Mume wangu nakuomba nisamehe mume wangu.
Chukua kila kitu chako uende, chukua kila kitu chako uende kwenu.
Mimi naomba tu
Sasa.
yangu. Tafadhali. Mimi siwezi kukutetea hapo mama. Nisaidie tu maisha yangu. Enda ukamwongelesha tu. Yaani tu muongeleshe tu kivyangu. Mimi siwezi kukusaidia.
Sasa nitamwambia nini sasa?
Wewe mwenyewe umemcheka, unaletwa hata kwenye beach unacheka mtu.
Sasa onge naye jamani, anisamehe.
Sasa okay, nimwambie nini? Wewe mwenyewe ukamcheka tu kivyako. Sasa mimi hapo siwezi kusaidia. Nisaidie tu maisha yangu.
Nitaanza na wapi mimi?
Wako kabisa ama ni mtu wa kando?
Mume wangu,
Kabisa utapata mtu kwa hivyo mtu ni mwanamke.
sitaki mwingine mimi, sitaki mwingine.
Nisaidie tu maisha yangu basi. Enda tu ongee naye atakusikiza maybe. Lakini ulifanya madharau kumshikia mimba sasa hiyo. Ongea tu na yeye, atakusikia. Maybe atakupata hapo. Jani, mambo yako. Kwani wako huyo? Unajua mimi niko kwenye kazi sasa.
Kwa sababu wale mapendana kweli mkaje.
Ndio nakosa sasa aweze kusalimia kwa mkono.
Hawezi hawezi kusalimia kwa mkono.
Ah, na naelewa.
Umeoana.
Lakini uko fiti. Oh, sawa. No.
Habari. Sema mfano
Mtu harusi ama nini?
wewe mwenyewe Nairobi.
Yeye mwenyewe.
Wewe.
Mimi ni mtu na move kila pahali. Naenda kaunti zote kila siku.
Town.
Huyu ndo kazi yake town.
Si kazi yangu ni kwenda kila kaunti.
Huyu ndo wote popote.
Mimi sikai anywhere.
Huyu jamaa ni
Hata na Mombasa mimi ni wa
Nairobi, mimi ni wa Nairobi.
Nafika kutoka Kakamega. Moyale bado huko. Lakini siongei mengi sana, ni sawa.